Nyingine ni kwamba naibu waziri ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amemwagiza katibu tawala mkoa wa Geita kuunda tume itakayochunguza ufujaji wa fedha za mradi wa maji wa Chankorogo. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa na Tadei Mauki.
Mradi mkubwa wa maji uliopo kijiji cha Chankorogo kata ya Bukondo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 umekumbwa na sintofahamu kukamilika licha ya viongozi mbalimbali kuutembelea na kutoa maagizo. Diwani wa kata ya Bukondo John Magulu, ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Chankorogo, amesema mradi huo unaoanzia Ziwa Victoria ulianzishwa mwaka 1976 lakini hadi sasa ujenzi wake unasuasua, hali inayoleta kero kwa wananchi.
Sisi tulijua kwamba angelikuta maji tayari yameshaanza kusukuma, lakini cha ajabu mradi hakuna kinachoendelea, hakuna cha mabomba yaliyo tayari, wala hakuna mashine iliyo tayari.
Tunataka kutukanwa na wananchi kwa sababu ya mradi huu. Ni miaka na miaka, inasemekana ni tangu mwaka 76 lakini haukamiliki. Na nimefurahi kwamba leo umekubali kuja kuona huu mradi, pengine itakuwa ni solution ya kuweza kuhakikisha kwamba mradi unakamilika.
Upande wa maji hatuna injinia. Waziri, ukitaka kuthibitisha leo, mwambie injinia wa maji wa wilaya ya Geita akupe cheti chake. Hana cheti. Huyo ndio injinia anasaini.
Mradi wa Chankorogo unatekelezwa na kampuni ya Tanzania Fair Limited. Je, ni nini kinachosababisha mradi huo ukwame? Huyu hapa mhandisi wa wilaya Geita anafafanua.
Changamoto mojawapo aliyoitoa wakati anafanya procurement ya mabomba, kwa maelezo aliyoyatoa alisema alibadilisha akaenda kuprocure kutoka nchini Uturuki. Baada ya kuwa ameprocure kule, akatoa sababu za kusema kwamba kule kuna vita. Baadaye akatoa sababu ameshindwa kufanya shipment ya kuleta Tanzania. Kwa mujibu wa mkataba, ukiona kwamba yeye ametoa hiyo taarifa, inaonekana kwamba kuna sehemu ambapo hatuwezi kuendelea na procedure ya termination, lazima kwanza tujiridhishe. Kwa ofisi ya mkurugenzi ilichukua hatua.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleimani Jafo akatoa agizo kwa katibu tawala wa mkoa Geita kuhakikisha tukio hilo linachunguzwa.